Wito huo umetolewa na Mchungaji Wina Malagila kutoka kanisa la Waadventista Sabato jimbo la Mara, ambaye pia ni mchungaji wa mtaa wa Makoko, alipokuwa akizungumza na waumini wa kanisa la Waadventista Sabato Segerea katika siku maalum ya kuchangia majengo. Juma la majengo lilianza toka Disemba 16 na kufikia kilele Disemba 21, ambapo kanisa hilo lina mikakati ya kupanua kanisa sanjari na ununuzi wa nyumba ya mchungaji.
Sasa tukishajitambua kwamba sisi ni mali ya Bwana, hatutakuwa na sababu yoyote ya kushindwa kumrudishia Bwana sehemu yake aliyotuelekeza, ambayo ndio inaonyesha kwamba tunamwamini. Sasa kama huwezi kuwa na mwaminifu katika kurudisha zaka na sadaka na hata kufanya zile kazi za Mungu, huwezi kusema unamwamini Mungu wakati urudishi zaka. Unamwaminije? Kwa hiyo matoleo yetu ilikuwa ni sehemu muhimu sana juma hili kukumbushana kwamba kuna wajibu ambao tumeusahau. Tukirudi katika wajibu huo, ina maana kazi ya Mungu haitaweza kufia mikononi mwetu. Lakini jambo la tatu ambalo lilikuwa la msingi kabisa na ambalo pia lilikuwa la msingi juma hili, tulikuwa pia tunaangalia kwamba je, ni vema wachungaji wetu au watumishi wa Mungu wakaendelea kuishi katika nyumba za kupanga, nyumba ambazo zinakuwa na masharti mengi, nyumba ambazo ukifuatilia gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tumekuwa tukilifanya ni kuhakikisha kwamba mtaa wa Segerea unapata nyumba ya mchungaji.
Ibada hiyo iliyokwenda sanjari na upitishwaji wa waimbaji watakaomwimbia Mungu ilikwenda sanjari pia na ubatizo, ambapo watu wanne walimpokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yao. Albert Chamlio ni mzee wa kanisa kiongozi katika kanisa la Waadventista Sabato Segerea, naye akawa na haya ya kuzungumza kuhusiana na siku hiyo, hasa zaidi katika matoleo na mikakati walionayo kama kanisa.
Jina langu naitwa Albert Chamrio, ni miongoni mwa viongozi wa kanisa la Waadventista Sabato hapa Segerea. Tumefurahi, tumekuwa na siku leo ya hitimisho letu la majengo katika mwaka huu, pamoja na mikakati mingine ya kanisa nayo ya kiuinjilisti, lakini pia mwaka huu kuna mambo makuu mawili. Jambo la kwanza lilikuwa ni kununua au kujenga nyumba ya mtendakazi, nyumba ya mchungaji wetu wa mtaa, na tulipata nyumba ambayo tumenunua kwa milioni karibu 110. Nyumba ambayo imekwisha ezekwa na ina uwanja mkubwa, ina nyumba nyingine ndogo ya mtumishi, lakini pia ina sehemu kubwa sana hata kujenga nyumba tatu. Na tumeanza mikakati mwaka huu kwamba tutalipa, na kwa hiyo tukaandaa kuwa na siku za majengo za kuchangia. Tumekuwa tukifanya hivyo tangu mwezi wa 5 na leo tumefikisha hitimisho la kuchangia katika mwaka huu. Tunaamini kwamba Mungu akitubariki katika malipo ya kwanza milioni 55 tutakuwa tumeshazikamilisha mwaka huu kabla ya kuisha mwaka huu, na mwaka unaofuata pia tutamalizia nyumba hiyo, na tunategemea mwezi wa 5 mwakani mchungaji atakuwa amekwishahamia kwenye hiyo nyumba ambayo itakuwa nyumba kubwa nzuri na ya kisasa. Kwa hiyo tumekuwa na Pastor Malagila akiendesha juma la maombi hapa, juma la majengo na wakili, tukiomba Mungu atujalie katika hali tulikuwa tumezitoa, tukiomba pia Mungu atusaidie kutupa nguvu ya kuweza kutimiza hadi na kukusanya fedha nyingi kwa ajili ya mpango wa nyumba ya mchungaji pamoja na kupanua jengo letu la kanisa. Kwa kweli Bwana amemtumia Pastor Malagila katika wiki yote nzima, amezungumza nasi, ametupatia mambo makubwa ya msingi, lakini pia tumeomba kwa pamoja na siku ya leo tumefikia hitimisho, na kweli mkono wa Bwana umekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hayo, na tunazidi kuwaomba waumini wote wa kanisa Sabato hapa Segerea tuungane, tuonyeshe kwamba mipango hizo mikubwa kanisa ambayo tumetegemea kuifanya katika mwaka wa kumaliza mwaka huu na mwaka unaokuja, Bwana aweze kuwezesha tuweze kumkamilisha na utukufu urudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mchungaji Daniel Kibunto yeye anachunga katika mtaa wa Segerea. Kadhalika anaelezea mipango na mikakati walionayo kwa mwaka 2019, lakini hatimaye kuweza kuikamilisha mipango hiyo kwa mwaka 2020 kama walivyojiwekea katika malengo ya mtaa wa Segerea.
Naitwa Mchungaji Kibunto Daniel Fadhili, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Segerea. Tumekuwa na program nzuri sana ndugu mtazamaji, ya kwamba kanisa letu lilikuwa na mipango mwaka 2019. Katika mipango yake imekuwa ni mipango ya utanuzi wa kanisa, imekuwa ni mpango pia kwa ajili ya ununuzi wa nyumba ya mchungaji. Tunaamini sehemu ndogo iliyobakia, Mungu akituwezesha, Ndani ya robo ya kwanza na ya pili kwa mwaka 2020 tutaweza kumalizia kabisa ununuzi wa nyumba mchungaji milioni 110. Tutaweza kumalizia hatua ya utanuzi wa kanisa, maana tunaenda kulianza utanuzi, tutaanza hivi karibuni. Waumini wamekuwa wengi mpaka tunaweka matenti nje. Tunaamini kwa neema ya Mungu mwaka unaofuata, rafiki msikilizaji, na pia kwa maombi yako, tutaweza kufikia lengo hili la utanuzi wa kanisa ambao tutakuwa tunavunja balcony na kutengeneza watu wa kukaa gorofani juu, na wengine watakuwa wanakaa chini, na hivyo tunaweza kuongeza idadi ya waumini wengi sana. Pamoja kwamba tuna mpango pia kujenga makanisa mengine, lakini hili la kwetu pia tuna mpango wa kulitanua ili kukidhi hitaji la waumini waliopo kwa sasa, maana waumini waliopo kwa sasa wameongezeka sana.
Waumini na wageni ambao walipata nafasi ya kuabudu katika siku hiyo nao pia wakawa na haya ya kuzungumza kuhusiana na siku hiyo.
Mimi kwa jina ninaitwa Benedict Mukama, ni mshiriki wa kanisa hili la Segerea. Kanisa lina mipango mikubwa sana ya kupanuka, na kwa sababu watu wameanza kuwa wengi na sasa wanajaa humu, kwa hiyo kuna umuhimu wa kupanua hili kanisa. Eneo limeshashindikana kwa sababu nyumba nyingi zimebana, na ili eneo uweze kuliongeza hapa kwa kweli inahitajika fedha nyingi za kulipa watu, lakini fedha za kupanua kanisa hili na kulifanya labda liwe na stage watu wengine wanakaa juu, uwezekano huo hupo, na ndilo hilo mchungaji amekuwa akikazania, na vile vile tunashukuru sana hata mchungaji Kibunto amelisimamia sana hilo, na tunashukuru vile vile na mipango mingine ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Naamini kabisa kwamba Mungu atasaidia, na uamsho huu uliofanyika katika wiki hii kwa kweli ni chachu kubwa sana kwa washiriki. Nimeona leo walikuwa wamejaa katika sabato ya leo, na kila mmoja alikuwa na hari ya kuchangia, na nina imani kabisa kwamba hii kazi ya Mungu muda si mrefu kama ilivyokuwa imepangwa, itakuwa imekamilika, nyumba ya mchungaji itakuwa imenunuliwa, na vile vile kanisa hili litakuwa limepanuliwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya washiriki, namba ambayo imeongezeka.
Laven David Masika, Darubini Makini, Hope Channel Tanzania, Dar es Salaam.